Zari the Boss Lady ni nani? Najua jina hilo si geni masikioni mwako. Wengi wamekuwa wakijiuliza au kumzungumzia pasipo kumfahamu kwa undani. Hebu leo tumwangalie walau kwa dakika chache huyo Zari ni nani hasa? Zari ni binti wa Kiganda. Huyu ndio yule aliyedaiwa kutibua penzi la Wema na Diamond, ati tajiri balaa. Huyo ndio Zarina Hassan Ntlale maarufu kama Zari. Ni Mganda anaishi Afrika ya Kusini. Mrembo huyu ni mwanamuziki na mfanyabiashara. Ni mwanamke aliyefanikiwa na anayependa kuishi maisha ya kifahari. Anamiliki magari ya kifahari na yenye gharama kubwa kama Lamborghini Gallardo, BMW 2006, Chrysler ya 2008, Audi Q7 2010 na Range Rover Sports. Mwanadada huyu ni binti wa Halima Sultan Hassan na Nasur Hassan, akiwa na asili ya damu mchanganyiko ikiwa ni pamoja na ya Kihindi, Toro, Somalia na Burundi kutoka mji wa Jinja, Uganda. Babu mzaa mama yake anatoka India na bibi yake ni kutoka Uganda. Babu yake mzaa baba ni kutoka Somalia na bibi yake mzaa baba anatoka huko Burundi. Zari maarufu kama The Boss Lady aliwahi kuolewa na mwanaume alijulikana kwa jina la Ivan the Don na kubarikiwa watoto watatu wa kiume akiwemo Pinto, Didi na Quincy, na anamiliki kampuni tatu. Mwanadada huyu alizaliwa Septemba 23 mnamo mwaka 1980. Zari amekulia katika mji wa Jinja katika nchi ya Afrika Mashariki inayojulikana kama Uganda. Alisoma shule ya msingi kisha kwenda shule ya sekondari ya wasichana ya Jinja ambapo alisoma kwa bidii kutimiza ndoto zake. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, mwanadada huyo alihamia katika mji mkuu wa nchi hiyo, Kampala, ambapo alikuwa akitoa burudani ya muziki katika maeneo ya starehe kabla ya kuhamia mjini London, Uingereza, na kusomea stashahada ya masuala ya urembo. Historia yake kimuziki inaonyesha Zari alianza kuimba akiwa na umri mdogo wakati akisoma shule ya msingi, ambapo alikuwa akitoa burudani katika matamasha ya muziki yaliyokuwa yanaandaliwa na wafanyakazi wa shule wakati wa hafla za mwisho wa mwaka na katika mashindano mengine ya jumuiya akiwakilisha shule yake. Ingawa amekulia katika familia ya Kiislamu yenye wasichana sita na wavulana wawili, Zari hakuacha mapenzi yake kwenye muziki. Alianza muziki akiwa na umri mdogo na albamu yake ina nyimbo kama vile Toloba na Hotter Than Them. Watu waliomvutia katika muziki ni wasanii kutoka Marekani akiwemo Aretha Franklin na Whitney Houston wakati akiwa sekondari. Kwa Afrika waliomvutia akaupenda muziki ni mwanamuziki wa Afrika Kusini Brenda Fassie, Miriam Makeba, Lucky Dube na malaika wa muziki wa Afrika Kusini Yvonne Chaka Chaka. Alipojiunga na sekondari alijiunga na makundi ya dansi kama drama na muziki, jambo ambalo lilimsaidia kuchaguliwa kwa miaka miwili mfululizo kuwa mwigizaji bora.